Mm. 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 Eh, nipe kidogo.
Kwa nini
Mm. Kwa kisasa vile.
Ona kitu.
Mm. Yani, nawaza tu lala huku huku.
Nini
Eh, lala tu huku huku waje.
akija itakuwaje?
Ah, si hawezi kufanya chochote hataki. Hapa ni kwangu nalipa kodi.
Okay.
Eh, mimi nakuhakikishia.
Wewe
Ah, si. Mtaani hapa nalipa kodi mko ni mimi. Kweli kwani fanya hivyo, lala tu huku huku.
asaka ayo.
Sio siku moja tu.
Bwana shamba sana huko.
Ah, nataka na leo.
Eh, kweli.
Eh. Yaani leo moja tu sitakuja kuambia tena.
Kweli.
Eh,
Sawa basi sawa.
lala tu huko afu kule kwako tutaenda wote kesho.
Okay.
Kweli yani siwezi kuongopea. Kwanza ni ukilala tu siku moja utafaidi sana.
Kala siku nyingine sio leo.
Kwani unipendi.
Sio kwamba sikupendi, hamna.
Unipendi, ungekuwa unanipenda ungelala.
Nakupenda. Hamna, nakupenda, shida ndio hizo kulala kwako.
Unipendi, nimeshakuoa.
Mlango na gongo.
Achana naye bana. Tuongelee mambo yetu.
Amsikize wewe ndo ana shida.
Wewe tuingilie mambo yetu bana, achana nao hao majirani asi.
Kwa hiyo shida kumsikiliza kabisa.
Mm.
Karibu sana binti yangu.
Asante baba.
Vipi, habari ya masomo?
Nzuri.
Sasa mwanangu, kwanza nimefurahi sana wewe kurudi. Unajua wewe unanifurahisha sana mtoto. Yaani kuna namna nikikuona, sio kwamba wenzio nikiwaona si enjoy, lakini kuna namna wewe ukiwepo hapa nyumbani nahisi hata biashara zangu zinanyoka. Napenda sana binti yangu.
Asante baba, nakupenda pia.
Nikuonaga hivi hivi masikio hivi. Ngoja nivikate siku moja niwe natembea navyo mfukoni. Maana nikiviona kama namuona mama yako hivi.
Ah.
Lakini Hapa nyumbani kwa sasa sintakuwepo, na mambo yamenibana kidogo ya kibiashara, na kwa sababu sintakuwepo, kwanza tawaletea mlinzi, kwa sababu sasa hivi mambo sio mazuri, unajua tena tumekuwa na pesa nyingi, kwa hiyo wasije wakatuingilia humo watu na ikaleta shida. Sawa eh? Nimekwambia wewe, sio kwamba hawa hawasikii, wanasikia, na sijawahi kuambia hii ni surprise kwao, lakini tamleta mlinzi na nyie muwe tayari, mumpe ushirikiano. Hivyo kwa yoyote atakayekuwa na shida atamuona huyo ya kiusalama, lakini hizi shida zingine za kipesa mimi baba yenu nipo. Sawa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Usijali mama, kwa sababu hutaniona hizi siku mbili tatu, lakini kuwa huru. Hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni nyumbani kwako. Sawa?
Lakini baba, hizo siku nyingine uko wapi?
Si nimekwambia nitakuwa busy na biashara.
Sawa.
Kama wiki ijayo na mpango wa kwenda Tunduma. Madola,
Ndio mzee.
wewe baada ya hapa natakiwa tukae mimi na wewe wawili, tujue jinsi gani tutaishi na huyo mlinzi hapa nyumbani. Tujue mlinzi ni binadamu, kwa hiyo kuna namna inapaswa tuishi naye hapa nyumbani ili asije akatusaliti. Sawa? Maana kazini kule kuna watu wanasumbua kidogo. Maana nyinyi ndio familia yangu. Nisipowaeleza nyinyi, kuna leo na kesho mimi nitaanguka, tabaki mnasimamia biashara zile nyinyi, si ndivyo?
Ndio mzee.
Kaeni mkijua usalama wetu kwa sasa upo kwenye hatari, kwa lazima tuwe na mlinzi hapa nyumbani. Sisi tunaelewana eh? Na wewe kuwa makini sana, najua wewe mtu wa kujirusha sana. Kuwa makini sana uko unapokwenda kwenye club zako, tuna maadui wengi. Mama, wewe kwenye biashara zako, na wewe kuwa makini. Nyinyi sina wasiwasi, lakini hasa huyu mlinzi, jicho lake kubwa limlenge huyu binti, kwa sababu mnajua kabisa mimi bila huyu sifurukuti. Hata wakati uko chuo nyinyi mnajua kabisa hapa nilikuwa nahangaika kiasi gani. Kwa hiyo nyinyi wote kwanza nawaomba muwe mlinzi wa mdogo wenu. Hakikisheni kama ana tabia za kutoroka asitoroke hapa nyumbani. Hasa wewe mama, wewe unajua siri za mdogo wako. Kama anatoroka unajua, kama hatoroki unajua. Kwa hiyo siku akitoka usiku, mchana bila kuwa na mlinzi, nipe taarifa. Sawa?
Sawa baba.
Mimi nawashukuru. Nadhani kuna mwenye maelezo juu ya haya niliyozungumza hapa?
Mimi nadhani hamna maelezo.
Hakuna. Wewe mama?
Mimi nimemiss tu baba, afu naniambia tu naondoka, mimi sitaki.
Hii.
Eh.
Unaka.
Sitaki.
Kwa hiyo mimi na wewe tukishinda hapa nyumbani utakula nini?
Mimi sitaki sana.
Unatakaje?
Sitaki uende.
Unataka nikupe nini mwanangu ili uniruhusu niondoke?
Nataka ubaki hapa, tubaki wote.
Sawa. Sawa. Mimi najua zawadi nitakayokuletea.
Itiririka.
Nikienda Tunduma kuna zawadi nitakuletea.
Kweli.
Kabisa. Bonge la surprise kwa ajili yako. Sawa eh? Okay. Nyingine?
Ah! Mimi sina chochote mzee wangu.
Wewe vipi biashara zako? Umefikia wapi?
Ndugu wangu jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba mzee. Sasa ndugu wangu, mlinzi ambaye nilikuwa nimepewa na baba nikuletee ndio huyo hapa kijana. Na hii sio ombi, ni amri. Kijana, fanya kazi yako.
Sawa sawa, haina shida. Nashukuru.
Sawa. Ndugu, usijali. Mimi mdogo wangu mimi.
Sawa.
Namna nitakachokifanya kwangu. Nitaongea naye kila kitu kitakaa sawa.
Okay, sawa, sina shida.
Unajua, kwanza niseme mimi ni mkubwa kwako. Nimeanza kuliona jua kabla yako wewe. Unajua kitendo ulichokifanya hapo nje mimi sijakipenda.
Yaani nakuletea mlinzi, unamuona, unafunga mlango kwa dharau. Unanifyonza mimi kakako mbele ya mgeni wangu pale nje. Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Yule mlinzi hajakuja kwa ajili yako peke yako. Yule ni mlinzi wa sisi sote, familia nzima. Anakuangalia wewe, anamwangalia dada yako, anamwangalia mshua, ananiangalia na mimi. Sawa? Sio kitendo ulichokifanya pale nje mimi sijaipenda. Siku nyingine usirudie. Sawa? Umeelewa?
Ndio. Wifi yake.
Abe.
Vipi kwanza? Unaona?
Poa, yani poa ni adu nilikumisi unajua.
Awe choka wewe. Unanidanganya. Ulinimisi wapi?
Yaani nilikumisi sana.
Hata mimi nimeona. Yaani unajua kwanza mimi nimekumisi. Cha kwanza.
Jamani. Maana ulipoondoka nikaacha kuja kwenu, yani sasa wewe hapo mimi nakujaje yani
Kwa nini sasa? Kwa nini? Ah, jamani. Ila nikwambie kitu. Tena. Wifi yangu umependeza.
Wewe kweli?
Kweli umependeza. Si unaona jana nikikuangalia juu mpaka chini mambo umewaka.
Eh? Eh? Ah! Mara moja moja.
Au ndo zile kaka?
So sana ni hivyo tu.
Sawa, achana na yote ila tuko umekuja hapa sijakupa juisi, sijakupa nini. Nikuletee kinywaji gani?
Ah, nilete tu juisi.
Juisi. Sawa. Dasara,
Abe.
tunaomba tuletee juisi hapo. Sema nini wifi yangu?
Eh.
Yaani unajua nipo kwenye gari nafikiria nyumbani nafika saa ngapi? Mbona gari linaenda polepole?
Ah, jamani.
Mimi nimekumisi mimi.
Ah, ndio ishakuja. Ila hata wewe chuo kumekupendeza bibie.
Ah, bwana sio kweli.
Na ndo nawe tayari.
Tayari nini bwana, hebu acha.
Useme make kwa kupendeza huko mama. Hapana. Na wasiwasi na wewe.
Usijali bwana.
Au na mimi nirudi chuo.
Saa, wewe urudi chuo sasa ushakuwa hivi.
Ah, nirudi chuo mimi nikapendeze kama wewe.
Tuachie sisi. Kwa hiyo kesho tunatoka, si ndio?
Ah, uhakika. Usisho kutoka kesho.
Eh, kaka.
Uhakika.
Kumbe ulikuwa ndani, shikamoo.
Marahaba.
Wifi. Vipi? Kaka namuona hayuko sawa. Wewe pia hapa toka umemwona kaka hauko sawa. Na ugomvi?